Asilimia 50 ya kipato chako inatakiwa itumike kwenye basic needs, mahitaji ya msingi. Ukiona mahitaji yako ya msingi, yaani unaweza ukafanya hata mahesabu tu marahisi hata leo, ukaangalia tu mahitaji yangu ya msingi mimi ni shilingi ngapi, kula, watoto kwa mwezi, hivyo kila kitu calculate, alafu ukaangalia kipato chako ukagundua matumizi yako yanazidi asilimia 50, maanake tayari uko kwenye mstari mwekundu ambao unaashiria kuna vitu unatakiwa urekebishe. Lakini asilimia 30 inatumika kwenye vitu ambavyo tunaviita sio vya lazima, ambavyo ni wants. Sio vya lazima maana yake nataka kwenda kwenye movie. Hivyo vitu vya namna hiyo. Nataka safari hii nataka ninunue nguo zaidi, fashion imetoka. Hiyo ni vitu vya lazima. Asilimia 20 inaenda kwenye akiba. Ndio tulikuwa tunasema pay yourself first, ni pale kwenye asilimia 20. Sasa trick hapa iko hivi, ujanja ni kwamba kadiri unavyopunguza asilimia 30 ya vitu visivyo vya lazima, ndio unapata kiwango kikubwa cha kuweka kwenye ile asilimia 20, inazidi kuongezeka zaidi. Sasa ukija kwenye swala za anasema, kwa mfano nimepata pesa ambayo haikuwa kwenye malengo yangu.
Malengo yangu panga kuipata.
Vijana wanasema buba.
Ehe, sasa watu wengi wakipata ile pesa cha kwanza wanaenda kuitumia. Sasa huko ni kukosa nidhamu ya fedha kikubwa sana.
Asante.
Ni kukosa nidhamu ya fedha kwa sababu pesa ambayo hujaitarajia ndio pesa inaweza ikakutoa vizuri kimaisha kuliko pesa ambayo umeitarajia.
Baadaye.
Naomba makofi hapo.
Sawa, na huko pengine kwa sababu ya muda, tabia zipi ni hatari zinazochangia mtu asiweze kupiga hatua ya maendeleo?
Yeah, kabisa. Yeah. Tabia ya kwanza ni kuishi bila mwelekeo. Hujui unakwenda wapi, hujui unataka nini. Umeamka asubuhi, ni kweli unaenda kazini. Swala sio unaenda kazini, swala unaenda wapi kimaisha. Miaka 10 ijayo baada ya leo, unajiona ukiwa wapi?
Nataka kuwa wapi?
Unataka kuwa nani? Mwenye ujuzi gani? Mwenye hadhi gani katika jamii? Mwenye sifa gani? Ukiishi bila mpangilio na bila mwelekeo, manake wewe hiyo ni tabia ambayo itakufelisha sana. Tabia ya pili mbaya zaidi ni kuambatana na watu ambao hawakuongezei thamani kwenye maisha yako.
Network hiyo, mtandao ambao hauna nani
Yes. Yes, Waingereza wanasema kwamba your network is your net worth. Wanasema wewe ni mafanikio yako ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. Kwa hiyo ukiangalia watu wako watano wa karibu sana ndio wanajulisha wewe kesho utakuwa wapi. Ukikaa na watu ambao hawaendi sehemu sahihi, ni kama vile wewe unasafiri kwa ndege, alafu wenzako wanaenda Mwanza, wewe unaenda Dodoma, lakini umekaa na watu wa Mwanza mnapiga story. Ndege yako ikiitwa Dodoma unaweza usisikie.
kabisa.
Wa mwenzako ikiitwa Mwanza kwamba tunaondoka ndege yetu imeitwa, unauliza ya kwangu vipi?
Wewe bado upo.
Kumbe ya kwako ilishaondoka siku nyingi sana. Kwa hiyo usikae na watu ambao hawaongezi thamani kwenye maisha yako. Jiulize, ndio maana kwenye kila mwaka lazima ufanye kitu kinaitwa friendship audit, ukaguzi wa marafiki. Kila mwaka kuna marafiki wapya unawahitaji kulingana na malengo ulionayo. Unataka kufanya biashara, tafuta marafiki ambao wametangulia kwenye biashara. Kila mwaka kuna marafiki ambao hutawaacha lakini utapunguza muda nao. Kila mwaka kuna marafiki ambao unawachukulia poa lakini wana vitu vya kukusaidia, ongeza muda nao. Jambo la tatu. Jambo la nne, kila mwaka kuna marafiki ambao lazima wadelete kama unavyo delete message kwenye simu yako, kwa sababu hawana thamani yoyote ambayo wanakuongezea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie, na hizo ni tabia ambazo ukiwa unaambatana na watu ambao sio sahihi, kila mwaka utakuwa unarudi pale pale ulipo. Na sio tu kwa marafiki wabaya. Ukijiona wewe ni bora zaidi kwenye kundi lako na kwenye seko yako, pia ni wakati wa kubadilisha aina ya marafiki. Wanasema if you are the best in your group, it is time to leave.
Haufai, ushawazidi
Lazima utafute challenge mpya. Yaani kwenye kila kitu ndio unakopwa.
ili upate,
Kwenye kila, unajua kuna discussion shuleni.
Yaani wewe ndo unakutizama.
Watu waanze discussion, wewe ndio mtaalamu. Kila kitu ndio, ukiona hivyo maana yake wewe huwezi kukua.
huna cha kuongeza.
Lazima utafute challenge. Ukimsikia mtu anaongea mambo ya mamilioni wakati wewe unaongeleaga laki, unasema I have to grow. Lakini wewe kama kundi lako ndio unaongeleaga laki, wengine wote wanazungumzia shilingi, unajiona tayari umeshafanya nini?
Wanawake sisi mara nyingi huwa tuna tabu nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Tunapanga sana. Yaani miongoni mwa watu ambao wanapanga ni wanawake.
Sana.
Lakini mipango yetu waga haiendi mbele kwa sababu tuna vitu vingi hapa katikati.
Yeah.
Mimi inawezekana labda leo nimepanga nikitoka kazini labda kuna sehemu nitaenda nifanikishe 1 2 3. Na nikienda kule nitatumia labda shilingi 3000 au 4000 ambayo ninayo hapa. Nikapita Mwenge hapo nikakutana na kiatu kizuri, nikanunua, nikaachana na kule ambako nilikuwa nimepanga kwenda na kufanya vitu vingine ambavyo vingenisaidia kesho kesho kutwa.
Yeah. Yeah.
Hivi kwa nini wanawake ndo sana, yani tuna vikoba, tuna michezo, tuna nini, lakini bado.
Yeah, na mimi na kitabu kinaitwa Nguvu ya Mwanamke na nimeeleza mambo ya kifedha kuhusiana na wanawake. Okay, moja ya changamoto ya wanawake wengi ni tunaita ile impromptu purchase, kwamba ananunua kitu sio kwa sababu anakihitaji, ila kwa sababu kipo kinaonekana.
Na anataka kukimiliki.
Na anataka kukimiliki kwa sababu kimaumbile wanawake wanapenda kuonekana zaidi kwa maana ya nje zaidi. Okay? Kwa hiyo chochote ambacho kinaweza kikamfanya aonekane vizuri hata kama akihitaji vizuri hata kinunua.
Basi.
Sasa mimi huwa nashauri kwamba njia mojawapo ya kulidhibiti hilo, kwa sababu tabia haibadiliki ndani ya muda mfupi. Watu wengi wanasema tabia inabadilika ndani ya siku 21, lakini tafiti mpya zinaonyesha kwamba tabia unahitaji siku 90 kubadilisha kitu kukifanya kiwe tabia yako. Kwa hiyo njia mojawapo ya kufanya hivyo ni kutengeneza kitu kinaitwa accountability partner.
Mtu wa kukuwajibisha kwenye jambo fulani, mtu ambaye anaweza kukusimamia. Na tafiti zimeonyesha, Marekani wana taasisi moja inaitwa American Institute of Training and Development, walionyesha kwamba mtu kama ana mtu wa kumwajibisha, akijua anaweza kuwajibika, ana asilimia 65 za kufanikiwa kwenye hilo lengo.
Labda Joel, ukimalizia huyo mtu ni mwanaume, labda umalizie na hiyo
Si lazima awe mwanaume.
Si lazima. Anatakiwa ni mtu ambaye unamheshimu, ambaye upendi kumwangusha, ambaye akikupigia simu akakuuliza umefanya tulichokubaliana, unajisikia unawajibika kwake.
Yeah. Sawa sawa.
Sio mshikaji tu ambaye
Lakini unajua ni ngumu sana kwa sababu gani?
Sawa.
Anwar, mimi nakumbuka mwaka jana nilikuwa nasema hivi, nawezaje kuweka akiba?
Yeah.
Nina line fulani, mtandao fulani. Nikasema sasa hii natafuta mtu aniwekee password, ile zile hela ambazo nazipata sikutegemea kuzipata nitakuwa nazipeleka kule ili nisizitumie vibaya.
Okay.
Kwa hiyo nikampa dadangu simu, nikamwambia hii, hebu nibadilishie password hapa.
Yeah. Okay.
Akanibadilishia. Kwa hiyo nikawa natuma imefika sio 300,000, sio laki ngapi.
Okay.
Naomba password yangu, naomba. Nipe, yani nikabadilika kabisa yani.
Pengine
Okay.
Ikabidi anipe.
Njia nzuri ya kuweka akiba ni kuwa na lengo la kufanya jambo fulani. Yaani usiweke tu akiba for the sake ya kuweka akiba.
Si inawezekana kwa muda ule ninapata hela lakini bado sijui nataka kuifanyia.
bora iwepo tu. Hujapanga.
Sasa ili nisiitumie na ndo naona hebu ngoja kwanza.
Sasa
Wakati ambao naendelea kuweka nitakuwa najua kitu gani nitafanya.
Utakuwa unajua. Sasa hapo tumeenda kinyume nyume. Ndio maana ni vizuri kwanza kuwa na lengo, kwamba ni
Inaanza pesa.
Kwanza bila lengo.
hatari kushika pesa bila lengo, kwa sababu pesa ina uhusiano mkubwa sana inapokuwa mfukoni kuharibu akili yako kuliko uwezo wako wa kuitawala.
Sasa kwa hiyo nimeipata nifanyeje?
Kwa hiyo
Nikatae?
Kuwa na lengo kwanza.
ndio maana nasema
Kwanza wewe na lengo.
Ndo
lazima uwe na lengo.
Kwa mfano wakati unahifadhi unataka ufanye nini?
sijapata, yani sijapanga.
Ila lakini Joel, kuna swali la msingi hapa.
Hamjanielewa?
Mimi zaidi nimemuelewa.
Hamjanielewa?
Hivi inawezekana binadamu usio na lengo?
Inawezekana kabisa.
Inawezekana. Basi Zai tumsaidie. Tumsaidie mtu kama Zai.
Na hiyo imefanyika kabisa tafiti. Harvard University walifanya tafiti wakagundua kwamba ni 3% tu ya watu duniani ndio ambao wana malengo binafsi.
Wana lengo.
97% hawana malengo kabisa.
Nasindikiza wenzetu.
Kwa hiyo wenyewe ni kwamba tu anaamka asubuhi, maisha yanaendelea.
Yanaendelea.
Na tukisema malengo hatusemi tu yale yaliyoko kichwani. Sifa za malengo mojawapo yao yameandikwa sehemu.
Ili upitie pitie kila muda.
Yaani yawepo.
Kuna malengo yale ambayo mimi nimejiwekea, kuna 1 2 3 4 5.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yale malengo yangu tayari mimi nina namna yangu ya kudeal nayo.
Ya kuyafikia.
Najua kabisa hii haidili na ile hela ambayo nimeipata sikuitegemea.
Na adili na hiyo akiba yako.
Umeelewa eh?
Aha, okay.
Kwamba kuna hela ambayo imekuja tu sikupanga kabisa kwamba nitapata hii hela, lakini nimecheza cheza michezo yangu imeenda vizuri, nimepata hii hela.
Okay, okay. Aha.
Sasa
Okay, okay.
Mimi
naitumiaje au natafutaje lengo kwa haraka?
Nanauka. Nanauka pengine hapo labda kwenye kusaidia kwenye hilo pengine kuna tunaambia kwamba lazima uweke kwenye dharura, kuna mfuko wa maendeleo wewe mwenyewe binafsi.
Yeah.
Hebu pengine kwenye hilo pengine kwenye kuweka hilo.
Okay, kwenye kile kitabu cha Money Formula nimejaribu kuelezea kanuni ambayo mtu anaweza akaitumia kama ya mwongozo kwenye kupanga matumizi yake ya kifedha, ambayo inaitwa 50 30 20, kwamba 50% ya kipato chako inatakiwa itumike kwenye basic needs, mahitaji ya msingi. Ukiona mahitaji yako ya msingi, yaani unaweza ukafanya hata mahesabu tu marahisi hata leo, ukaangalia tu mahitaji yangu ya msingi mimi ni shilingi ngapi, kula, watoto kwa mwezi, hivyo kila kitu calculate, alafu ukaangalia kipato chako ukagundua matumizi yako yanazidi 50%, maana yake tayari uko kwenye mstari mwekundu ambao unaashiria kuna vitu unatakiwa urekebishe.